He, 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 he. Wapendwa, hamjambo, hamjambo. Mimi bado niko kama ile umeenda butchery ukapata kuna gogo fulani hapo la mti ambalo linawekelewa nyama ndio inachapwa. Sasa niko hapa kama hilo gogo, yaani sisongi, sipanduki na siendi mahali popote. Hata kama Chorea atanitishia, hata kama Chorea atafanya nini, lakini niko, I'm here to stay. Bwana Chorea, siendi mahali na mimi lazima nikuzungumzie. Na ukisema eti ukizungumziwa mtu afikirie vizuri anazungumzia nani, najua ninazungumzia genge, mwizi, muuza bangi, mtu mwenye ako na bunduki, mwenye ako na matako kama ya mamake. Yaani kila kitu ambacho unakihusu wewe mimi nakujua ndo nakuzungumzia. Mtu muuaji mwenye ameua watu, mwenye amechukua watoto akauza kidney, mtu mwenye amekidnapu babake Senior Dave, huyo ndiye mtu mwenye ninazungumza kuhusu. Maana umetuambia kabla hatujaongea kukuhusu wewe, tufikirie sana ni nani ambaye tunamzungumzia kumuhusu. Basi nimekuja na ninaomba kukudescribe vizuri na niweze kukuelezea vizuri, maana kuna kitu nimerealize hapa. Hapa kuna siri yenye nimekuja kugundua ambaye hakuna mtu amekuonyesha hapa. Kuna siri iko hapa. Basi kabla hatujaanza, naomba ulike hii video. Like hii video iende mpaka kwa Chorea. Pea hii video like kwa sababu ya Chorea. Ndo tuone hiyo mouthing yake, anatuambia mouthing, sisi na yeye nani ako na mouthing? Ni yeye. Sasa ndiye anazungumza, ameamua sasa kuzungumza kama kuna yule ndege mwenye anakuanga juu ya mti, anaiganga watu, ni kasuku. Sasa amekuwa kasuku sasa. Anazungumza mingi. Na kisha na maana mimi niliwaambia hata saa hii hizi ni vitisho, vitisho kama saa yule kuku ambaye anatolea mwewe vitisho, lakini mwewe anang'ang'ana hivyo hivyo na anapepa mtoto wa kuku. Bado kuku hata akiona mwewe akikimbia mbio kuja kupepa mtoto wake na alikuwa anampigia nduru, bado anatoroka. Mimi nishapata kuku. Nishapata kuku. Kuku ni Chorea. Kuku ni Chorea. Chorea ni kuku. Let me tell you the truth. Amesikia anakuchiwa sasa. Next ni yeye. Amekuwa sasa kama ile, imekuwa sasa kama ile vita ya mwewe na kuku. Nataka kukuelezea unielewe. Mwewe ni Senior Dave. Maana unajua mwewe anakuanga akili iko very sharp. That is why hata motivational speakers wanakuambianga kuanga na akili kama ya mwewe. Mwenye akisaa hit on target na anajua target yangu ni hii, haipenyi. Anaenda right to the point mpaka afikie ile target ambaye anataka. And that is what exactly Senior Dave has done. Hit on the target. Sasa wakati ame hit on the target, kwanza unajua kabla mwewe akuje kumvamia kuku, anavamia watoto wake kwanza. Exactly vile Senior Dave kabla hajavamia hii kuku ambayo ni Chorea, amemvamia faranga wake. First of all, faranga zake zimeenda zote. Faranga kubwa ni mamake, faranga nyingine mke wake, faranga nyingine ni yule ndugu yake, faranga nyingine kuna yule kaseni yake mwenye alikuwa na makuti kwa kichwa, sijui kama amefunguliwa, na faranga nyingine kuna wale magaidi wenye amechukua. Hawa ni watoto wa mwewe, yani watoto wa kuku ambao wamechukuliwa mmoja baada ya mwingine. Sasa kuku sasa amekuja kuchukua ile kifaranga ya mwisho, badala kuku akuwe mbio Kuokoa huyu faranga, kuku ametoroka. Ameogopa mwewe, akatoroka. Ameenda kujificha Tanzania. We, kuku imetoroka. Imeacha watoto wake. Jameni, huyu kuku ni mwoga. Lakini hakuna kierere tu, mdomo kubwa. Kekekekeke. Usichukue mama yangu. Usichukue baba yangu. Usichukue mama yangu. Hiyo ni kelele tu ambayo saa hii kuku anapiga. Ameshajificha kabisa, amejificha. Lakini bado kelele nayo haachi kupiga. Anapiga tu kidogo kelele, mouthing, mouthing, kelele kubwa. Aenda kutuonyesha eti sasa hii ni shamba yangu. Sijui. Sasa wewe watuonyesha shamba wakati mamako amechukuliwa. Kama ulikuwa mwerevu si ungekuja umdefend. Kama the defense your mother. Yes. Kama wewe kuku, wewe kuku, wewe Chorea kuku. Kama ulikuwa unapenda faranga zako, mbona umetoroka wakati mwewe ameingia? To a point ukampatia nafasi nzuri ya kupepa faranga na akaenda na wao. Alafu kuja hapo kutuambia you know, mimi nakuambia huyu mtu ni vile tu kwa sababu kiburi ilimuingia huyu mtu kitambo, ikakorea ndani ya damu yake. Hataki kusema hii vita imemshinda. Hataki kusema hii vita imemshinda. Hataki kusurrender. Anatafuta formula ya kusurrender. I'm telling you. That is why alianza kuaddress, akianza kusema eti, you know, I'm doing all this simply because of my mom. Unajua yeye sijui ako na sijui nini, na mtu namnunulia mtungi wa gasi, nafanya nini? He? Kama ulikuwa unajua hayo yote unafanya kwa sababu ya mamako, mbona hujasimama umdefend mamako? Kwa nini hujasimama kideti ukanyage chini vizuri useme no, I'm here to defend my loved ones? Why? Kwa nini umetoroka? Kwa nini umeepa? Sasa hii mara naona umeenda kuvua samaki huko na kina baba Kafue. Hiyo video nilikuletea ya kwanza iko hapa. Halafu kuja hapa kutuambia mouthing tu kubwa kubwa. Mdomo kubwa. He? Mdomo kubwa tu kuja kutuambia. Mimi nimekuambia wewe Chorea, wewe ni kuku. Exactly vile nimekwisha kukuambia. Kuku ndiye anapiga nduru, anapiga nduru, si eti anapiga nduru akikimbiza mwewe ili asichukue watoto wake. Anapiga nduru akiwa anatoroka. Anajipenda mwenyewe. Na anajua kweli huyu mwewe ni hatari. That is why anakimbia. Maana angekuwa anajua mwewe ni sop sop tu, anaweza akakuja tukacheka na yeye, tukaongea na yeye, nikamdanganyilia akaenda. Basi angetoroka. That's why kuku inatoroka. Kwa sababu inajua mwewe ni hatari. Sasa wewe ushapata kiboko yako. Ushapata kiboko yako. There is nothing you are going to tell us. Hata ukipiga nduru, upige nduru kama mwanamke fulani niliona kwa boma fulani, kwa ploti fulani, anapiga nduru na kitu anapigia nduru ni kitu yenye hakuna. Ni kama wewe sasa, piga tu nduru, ongea mingi, fanya chenye unafanya, lakini mwisho wa haya yote najua unatafuta formula ya kuomba msamaha. That is why nimekuambia, umeanza kutuambia eti you know I'm doing this all because of your mom, ili tuone kuwa unapenda mamako na kwa sababu mamako ni mgonjwa ndio ikakufanya uende kufanya uizi, uende kuuza kokaini na pangi na kila kitu ili uweze kutafutia mamako madawa. That is what you want to tell us. And I know as time goes by unaenda kuja na story. Utakuja na story. I'm telling you this. Unajua my fans niliwaambia mimi nasikuja hapa nawaambia kitu kama mchezo, alafu that hicho chenye nimewaambia kina come to pass exactly the same way nimewaambia. Wacha muone hapa Chorea atakuja na story. Yaani story fulani yenye atakuambia mpaka iguse mioyo ya watu wengine, ambaye ataelezea historia yake, vile amekaa, vile mamake yako mgonjwa, Vile anafanya analasimika kufanya wizi ili mamake apate dawa na aweze kusurvive. That story will touch some of the fans here. Mpaka waseme achilia kila mtu na mumwache Chorea, atakuwa a good person. Watu wataanza kusema hivyo because I know anaenda kucha na mbinu, story tamu. I know that anaenda kucha. That is why amegonga gonga kidogo tu akisema anafanya hii kwa sababu ya mamake. Yes, mtaona tu, si tuko hapa, ila mimi nishakuelezea, umetuambia, naona umetuonya sana. Umeonya Uncle Simeon, umefanya, umeonya, nimeona. Lakini mimi nimekujibu nikikwambia hizo zote ni dua za mwewe, yani dua za kuku ambazo mwewe hawezi akatolerate, asiwezi kumzuia mwewe kupepa mtoto wako, na atapepa hivyo hivyo. Wewe endelea kusema eti hey, sijui kare nitakapepa, nitafanya nini? Utafikiria utapepa, kumbe wewe ndio unapepwa. Utafikiria vile unasema eti risasi likirushwa kuja kwako linageuka lipige mwenye alikuwa anakupiga, kumbe wewe ndio unajiandalia bunduki yenye itakuua yenyewe na wewe mwenyewe. Hapa utaona fire. Hapa utaona fire. Hata kama umesema wewe umejimaintain, yani wekong'eire, yani umejistahimili, yani umejiwekea uchawi kila mahali. Umesema mwenyewe, huo uchawi utaisha. Uchawi utaisha. Believe me. Watu wangu, nacha bado. Nacha bado video siku zinabubuchika, yani zinafanya hivi. Zinakuja. Stay tuned. Like, subscribe yule hujafanya hivyo, tusongee mbele pamoja. Mungu awabariki. Na mahali mnakuwa, please pray for Senior Dave. Pray for Amanya Media ambaye niko hapa. Pray for Uncle Simeon. Pray for Officer Charles, Robert na watu wowote wale ambao Chorea amekwisha kuwatishia hapa. Tunajua maombi yenu mkituombea, nguvu tukiendelea kutia hivi, hauwezi akafanya chochote na yeye ndiye atashindwa kwa jina la Yesu. I believe kila kitu inaenda kuisha. Mungu awabariki.